Maji wa BONGO 1 Media, tukiwa tumetoka kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo kati ya timu ya Yanga Sports Club dhidi ya Kagera Sugar. Ni mchezo kati ya timu ya wananchi Young African dhidi ya wana Nkulukumbi kutokea Bukoba, timu ya Kagera Sugar. Mchezo uliochezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, mchezo ulioanza majira ya saa 1 kamili usiku. Ni mchezo ambao umemalizika kwa dakika 90 baada ya Yanga kupata ushindi wa bao 1-0, bao lilofungwa dakika ya 82 ya mchezo, bao lilofungwa na Mudathiru Yahya Abbas. Ni miongoni mwa michezo ambayo ilikuwa ni migumu sana. Ukitazama miongoni mwa michezo ambayo Yanga wamepata matokeo lakini kwa kupambana sana, basi unaweza ukauzungumzia mchezo huu. Hii ndo ligi rasmi halisi ikiwa inaelekea ukingoni. Usisahau huu ni mchezo wa 25 Yanga Sports Club wakiwa wanaushiriki katika ligi kuu ya NBC Tanzania. Yanga wanazidi kujiongezea pointi zaidi. Huu ni mchezo wa 26 nadhani. Yanga wanazidi kuongeza pointi zaidi na huku wakiendelea kubaki nafasi ya kwanza katika kilele cha ligi kuu ya NBC Tanzania. Hili ni bao lingine ambalo linaonyesha uwezo mkubwa alionao Mudathiru Yahya Abbas katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, akiendelea kufunga mabao. Nadhani ni mabao mengi ambayo ameyafunga Mudathiru Yahya Abbas, amefunga katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. So anaendeleza pale pale. Lakini pia amefunga bao ambalo limeweza kuwapatia Yanga hizi tunaziita ni pointi za dhahabu, kwa sababu ni pointi ambazo zinawafanya Yanga waendelee kujikita katika nafasi ya kwanza katika kilele cha ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu huu wa 2023 2024. Ni ushindi mwingine mkubwa sana dhidi ya Wanankurukumi ambao Yanga Sports Club leo wameupata, na ni ushindi mwingine ambao kwa mashabiki wanaendeleza kuona sasa huu msimu ni wa kwao tena, huu ukiwa ni msimu wa tatu mfululizo ambapo kama ikiwezekana wametoa kombe. Yanga wamebakiza michezo michache kabisa kuweza kutamatisha michezo ya mizunguko yote miwili ligi kuu ya NBC Tanzania, na huku wakijihakikishia kuwa nafasi ambayo ni bora kabisa, naweza nikasema nafasi ya kwanza ambayo ni nafasi ambayo wanakwenda kutoa kombe hili. Utakuwa na maoni yapi na unalizungumziaje bao hilo la Mudathiru Yahya Abbas? Unaweza ukashare maoni kwenye upande comment, mimi comment section. See you next time. Bye bye.